Waligani mwanafamilia wangu wa Bongo Vibe TV, ni time nyingine poa tunajoini hapa kuweza kuhabarishana na kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia kwenye dawati letu muda huu hapa ninavyozungumza na wengi. Ninayo mengi ya kimichezo, lakini kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutupia macho ni ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Bwana inaeleza kwamba kufuatia mwenendo wa matokeo ya kusuasua ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga chini ya kocha mkuu Pedro Gonçalves, malalamiko yakiwa mengi juu ya mwenendo mzima wa kikosi hiko cha klabu ya Yanga, inaonekana upatikanaji wake wa matokeo umekuwa si wa moja kwa moja. Kuna siku timu inakupa mechi nzuri, lakini pia inakupa matokeo mazuri, lakini pia kuna siku timu inacheza chini ya kiwango na almanusra kupoteza mchezo. Sasa mara moja uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said wamekwisha anza kulifanyia kazi swala hili ambalo linaendelea ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga, na inaeleza kwamba tayari klabu ya Yanga wamekwisha anza mazungumzo na moja kati ya makocha tishio kwelikweli hapa barani Afrika ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Na mpaka sasa hivi mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na kocha huyo mambo yako freshi kabisa, hivyo tutegemee lolote likitokea ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Huenda wakaja kumtambulisha kocha mpya ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha Pedro Gonçalves kwenye timu hiyo ya Yanga Sports Club. Sasa jina la kocha huyu mwenye uzoefu mkubwa na ligi mbalimbali hapa barani Afrika niko nalo hapa mezani kwangu, mwana michezo wangu, na sisi tutakuja kukujuza yeye moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini kabla sija kukusogezea jina la kocha huyu ambaye klabu ya Yanga wamekwisha anza mazungumzo naye, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa, mwana familia wangu. Kama wewe hii ndio time yako ya kwanza na join nasi hapa Bongo Vibe TV alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na hizi taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa, mwana familia wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakujuza na kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Kama ninavyofahamu, kwa sasa kikosi hiko cha klabu ya Yanga kinanolewa chini ya kocha wake mkuu Pedro Gonçalves, kocha ambaye amekuja kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo ya Yanga Bwana Romain Folz mara baada ya kikosi hiko kumshinda kukinoa vizuri na kupata matokeo ambayo klabu ya Yanga wanahitaji. Sasa kikosi cha klabu ya Yanga chini ya kocha Pedro Gonçalves ambacho kimesheheni wachezaji mbalimbali wenye uwezo mkubwa lakini pia wenye uzoefu mkubwa wa ligi hapa barani Afrika. Inaonekana kuna namna fulani kama timu ya wananchi haichezi katika hali nzuri ama haionyeshi kiwango kile ambacho wengi wametarajia kukiona chini ya kocha Pedro. Ukiangalia kikosi kipo kamili, kina aina ya wachezaji wenye profile kubwa, lakini pia kina aina ya wachezaji wenye talent ya hali ya juu, lakini kuna namna moja ama nyingine timu hiyo ya Yanga Sports Club inashindwa kuleta matokeo mazuri zaidi ndani ya timu hiyo ya Yanga. Sasa kufuatia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi juu ya mwenendo mzima kikosi hiko cha klabu ya Yanga chini ya kocha wake Pedro Gonçalves, mapema uongozi wa klabu ya Yanga umekwisha anza mazungumzo na kocha mwingine ambaye wanaona ujio wake utakuja kuongeza nguvu na kudeliver zaidi ya kile ambacho bwana Pedro anakitoa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Na jina la kocha huyu kama nilivyokujuza hapo awali, mwanamichezo wangu, niko nalo hapa, nitakuja kukujuza moja kwa moja ili na wewe uweze kufahamu ni kocha gani ambaye kwa sasa hivi klabu ya Yanga wanamtazamia ndiye atakuja kuchukua mikoba ya bwana Pedro Gonçalves kufuatia mwenendo wa timu hiyo Ya Yanga Sports Club mara baada ya kocha huyo kutua ndani ya kikosi hiko kwa muda mfupi na timu kuonekana kama haijapata staili nzuri ya kueleweka ya kucheza inapokuwa uwanjani. Sasa taarifa nilokuwa nayo hapa inasema ya kwamba uongozi wa juu wa Yanga Africans umefanya mawasiliano na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club Dimitri Pantev katika hatua inayoeleza kuwa ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha benchi la ufundi kuelekea msimu ujao wa mashindano. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya Jangwani, mawasiliano hayo yamefanyika kwa lengo la kupima uwezekano wa ushirikiano baina ya pande hizo mbili sambamba na kutathmini uzoefu wa kocha huyo katika soka la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Viongozi wa Yanga wanatajwa kuvutiwa na uelewa wa Pantev kuhusu mazingira ya ushindani wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na presha ya dabi ya Kariakoo. Dimitri Pantev anafahamika kwa misingi yake ya kinidhamu, mbinu za kisasa za ufundishaji na uwezo wa kujenga kikosi chenye ushindani. Uzoefu wake wa kuinoa Simba Sports Club unatajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazofanya kuonekana kuwa chaguo linaloweza kuleta mabadiliko chanya ndani ya kikosi cha Yanga iwapo makubaliano yataafikiwa baina ya pande zote mbili. Mpaka sasa hivi mawasiliano hayo yanakuja huku Yanga wakiwa mbioni kuachana na kocha wao wa sasa ambaye ameonekana kuonyesha kiwango duni kwenye mechi muhimu ya dabi dhidi ya Simba na kusababisha viongozi wa klabu kutilia shaka ufanisi wa timu chini ya uongozi wake wa sasa. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni, Yanga tayari wameanza kutafuta mbadala wa kocha wa kwanza ili kuleta tija na ubora zaidi kwenye kikosi chao hasa katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Kwa hiyo klabu ya Yanga wanaliangalia jina la kocha Dimitri Pantev, huenda akaja kutua ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga, ingawa bado mazungumzo yanaendelea kwa pande zote mbili baina ya klabu ya Yanga pamoja na kocha huyo Dimitri Pantev. Kocha huyo amekwishawahi kupita kwenye kikosi cha klabu ya Simba, lakini mambo yalimwendea kombo na hatimaye panga zito likapita naye na klabu ya Simba wakatemana naye kocha huyo, na hatimaye nafasi yake ikija kuchukuliwa na kocha mwingine ambaye yupo mpaka sasa hivi, bwana Steven Barker, anaendelea kukinoa kikosi hiko cha Simba Sports Club. Una maoni gani mwanamichezo wangu kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi juu ya klabu ya Yanga kufuatilia uwezekano wa kumpata kocha huyo Dimitri Pantev kuja kutua ndani ya kikosi hiko cha Yanga Sports Club, ikiwa kama ni mbadala wa kocha ambaye yupo sasa hivi kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga, bwana Pedro Gonçalves? Njoo tuambie maoni yako kupitia sehemu hiyo hapo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea wewe na kukujuza wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.